Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo tena katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ni siku ya kheri nyingi sana, siku tukufu, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awaponeshe na kuwaondolea maumivu wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani. Allah awarehemu maiti wetu, awakunjulie makaburi yao, na Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia. Tukiendelea kukumbushana katika siku hii ya Ijumaa, leo tutakumbushana machache kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja, kama Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai katika mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi kama wanaume, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tupunguzeni uroho. Kwa hakika tumekuwa tukiwasulubu sana wanawake, wake zetu, dada zetu, mama zetu, mabinti zetu wamekuwa wakihangaika sana. Hii dini ya Kiislamu sio dini ya wanaume peke yake. Hii ni dini ya wanaume na wanawake. Na pamoja na kwamba baadhi ya watu wanajenga mentality kwa watu ya kwamba Uislamu ni dini inayombagua mwanamke, lakini haya sio maneno sahihi. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ukitizama katika Qur'ani, anapotajwa mwanamume hutajwa na mwanamke. Allah amesema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sabirina was sabirati was sadiqina, mpaka mwisho wa aya. Haya yote ni maneno ambayo Allah anataja Muislamu mwanamke na Muislamu mwanamume, muumini mwanamume, muumini mwanamke, mcha Mungu mwanamume na mcha Mungu mwanamke, mkweli mwanamume na mkweli mwanamke, mwenye kusubiri mwanamume, mwenye kusubiri mwanamke. Hii ni kuonyesha kwamba hii ni dini ya wanaume na wanawake, sio dini ya upande mmoja. Sasa basi, utawaona wanaume wengi sana wanashughulika mno na kula katika mwezi wa Ramadhani. Mtu unaondoka nyumbani kwako, unakwenda msikitini, unafanya ibada, unasikiza mawaidha, unasikiza madarsa, unasoma Qur'ani, unafanya kila mambo ya kheri, lakini huku tumewaacha wake zetu, madada zetu, mabinti zetu, mama zetu wakishughulika na majiko, kwa sababu sisi tumeweka oda kule nyumbani, tunataka kula maandazi, tunataka kula chapati, tunataka kula maharage, tunataka kula sambusa, tunataka kula bajia, tunataka kula sijui wali, tunataka kula mihogo, tunataka kula majimbi. Mtu mmoja wewe utakula vitu vingapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ameeleza akasema, hakuna katika chombo kibaya ambacho mja hukibebesha kama tumbo. Tumbo ni chombo kimoja kibaya sana chenye madhara makubwa sana katika kukitia chakula ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, mtu anatakiwa ale vijitonge vichache tu kwa ajili ya kuweza kusimamisha mgongo wake ili aweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kila jambo lako katika dunia unalolifanya ni ibada. Kwa hiyo pale unapokula, unakula tu upate nguvu ya kufanya ibada. Katika mwezi wa Ramadhani watu wengi wakati wa kufuturu wanakula kupita kiasi, ndio maana wengi hawendi kuswali tarawehe, wengi hawaamki usiku kufanya ibada, wengi hata kwenda kuswali ile isha na magharibi kwao ni mitihani. Sasa hawa wanawake tunaowashughulisha, kutoka mwanamke akiamka asubuhi yuko jikoni, abandike maharage, abandike kunde, apike chapati, apike mandazi, apike bajia. Akimaliza hapo mtu ataka juisi ya ukwaju, ataka juisi sijui nyekundu, ataka juisi ya bluu, ataka juisi ya kijani, vyote avitaka yeye hivi. Umkute mwanamume uko sokoni, huku amebeba madafu, huku amebeba sijui helto, huku sijui amebeba nini. Vitu vyote utavila saa ngapi hivi wewe? Huyu mwanamke atasoma Qur'ani saa ngapi? Mwanamke huyu atafanya ibada saa ngapi? Mwanamke huyu ataswali sunna saa ngapi? Na masikini wanaume tulivyokuwa mathakili, kisha unamkuta mtu anaweka oda kwamba zile sambusa zangu, yule samaki wangu namtaka moto moto magharibi. Yani mwanamke mpaka imefika wakati wa magharibi bado yuko jikoni akukaangie sambusa freshi na samaki fresh Kwa kuwa wewe bwana wataka uende ukale vizuri. Haya ni makosa. Hawa ni viumbe, hawa ni binadamu, hawa ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao nao wataka waabudu, wao wanataka wapate nafasi ya kufanya ibada zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani kama tunavyoita mwezi wa toba, si toba ya wanaume peke yao, ni wanaume na wanawake. Kwa hiyo wanaume wenzangu, tuweni macho katika jambo hili. Tunaweza tukajikuta tunajiingiza katika dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwasulubu hawa wake zetu. Lakini jambo la pili ambalo napenda kuwahusia na kuihusia nafsi yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi kuchezwa shere. Huwezi wewe ukawa wafunga Ramadhani kimazoea, wafunga Ramadhani kama kumcheza shere Allah Subhanahu wa Ta'ala, wauita mwezi wa toba, wafanya toba, Ramadhani ikiisha warudi tena yule yule, ikiingia Ramadhani nyingine wewe wafanya toba. Hii sio toba, hii ni stihizai. Na ukimfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala stihizai, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia na wewe stihizai. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, innal ladhina amanu, kwa hakika wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma kafaru, kisha wakakufuru, yani wakamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma amanu, kisha wakamwamini tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma kafaru, kisha wakarudi tena wakakufuru, thumma zdadu kufra, kisha wakazidi kufanya ukufuru. Hawa watu lam yakunillahu liyaghfira lahum, haiwi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasamehe watu hao. Allah hatokusamehe wewe. Ramadhani waombe toba, ikimalizika Ramadhani warudi tena kwenye ulevi na uchafu wako. Ikiingia Ramadhani wafanya toba, ikiingia Allah asema wala liyahdiyahum sabila, wala Allah hawaongozi watu hawa katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, kama kweli twenda kwenye toba, tufuate masharti ya toba. Masharti ya toba ni kuacha zile dhambi usizirudie, ni kujuta, ni kulia, ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, ni kuweka azma ya kutokurudia zile dhambi. Hii ndiyo toba. Lakini hakuna toba ya Ramadhani wewe ukawa ni mwema sana, uko msikitini sana, ikimalizika Ramadhani wewe umerudia tena mambo yako kama kawaida, itakuwa hii toba sio toba, bali ni kumcheza Allah Subhanahu wa Ta'ala shere, na Allah ukimcheza shere mara moja, yeye atakucheza shere mara 100. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa hai. Allah atupe afya njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah atujalie katika wenye kufanya ibada katika mwezi wa Ramadhani, na Allah atukubalie ibada zetu, na Allah ijalie Ramadhani ya mwaka huu iwe ni sababu ya kututoa sisi katika mabalaa na itupeleke katika takwa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.